Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa zote ambazo trend huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Kajala. Watu wanaendelea na kumbukizi. Kalima Story kama kazi yake ya kuleta story mjini, kutuletea story za mastaa wetu. Watu wanaendelea na kumbukizi enzi za uhai wa penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Enzi zake, enzi hizo mambo yalikuwa ni mengi, mambo yalikuwa ni mengi mazuri sana, lakini kumbe mwenzake kuna wimbo mmoja wa Diamond anasema kwamba niambiwa mapenzi ni kama bahari, ukishazama ndo basi umepotea. Kumbe mwenzangu alikuwa na tandare, badala ya kuzama mwenzangu akaelea. Umeona? Kwa hiyo manake Harmonize alikuja akazama kwa Kajala, lakini mwisho wa siku Kajala kumbe yeye alikuja na mpango, mpango namba mbili kwamba mimi sasa hivi sipendi tena, kwa sababu unajua kiharaka haraka ukifikiria kwa tukio lile ambalo mwanzoni lilipelekea Kajala na Harmonize kuachana, kwamba alitaka kutembea na mtoto wake, umeona, na ikajulikana hivyo na video ikapostiwa zikasambaa mtandaoni, na mamake na Kajala ambaye ni bibi yake Paula ndo alikuwa wasuka mipango kwamba emfanya juu chini tumkamate huyu mwanaume, kwa sababu mjukuu ambaye ni Paula alikuwa analalamika, bibi huyu ambaye mwanaume ambaye yuko na mama ananitaka na mimi. Sasa mama akabidi aanze akamwambia Kajala, mwanangu, Kajala mwanangu, naomba uachane na huyu mwanaume. Lakini Kajala akakataa. Ikabidi bibi Paula ambaye ni mamake mzazi na Kajala apambanie kuweza kuvunja haya mahusiano. Wakaanza kutumia kila mbinu, ndio mwisho siku wakafanikisha kuvunja. Sasa kama kweli mchongo mpaka mama mtu bibi mtu, yani bibi yake na Paula alikuwa na ufahamu kwamba alikuwa na tabia na hii na hii, halafu ghafla tu tena umemnunulia vigari nini, wamekuja wamekusamea na mnarudiana hivi. Nafikiri mamake na Kajala alikuwa anamwangaliaje Kajala kama sio alikuwa ni mchongo ambao alikaa wakafikiria wakasema kwamba mama, tunarudi kwa huyu mtoto kwa sababu alifanya hiki na hiki, sisi turuhusu. Wakashauriana na kina Paula, tukachukue mali, tukishachukua mali sisi mambo yote yatakuwa freshi. Mjini akili tu ndugu yangu, nakwambia mjini mtu akiishi mjini Dar es Salaam ni sawa na mtu ambaye ana masters ya China au Taiwan. Umeona? Kwa hiyo manake ni akili tu ilitumika pale na mwamba akawa amepelezwa yani, na akawa amejikuta ameanguka kwenye mikono ya wajanja zaidi. Sasa kuna video ambayo hapa Kalima Story ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha kipindi hicho Harmonize na Kajala mapenzi ni moto sana. Hem, tuiangalie kwanza hapo.
Tumeongea nini?
Unachokumbuka nimekwambia nakupenda, umeniambia unanipenda pia. Umeniambia Rajabu, nitakupenda leo kesho.
Tumeongea nini?
Unachokumbuka nimekwambia nakupenda, umeniambia unanipenda pia. Umeniambia Rajabu, nitakupenda leo kesho.
Kabla kuangalia video akaja Kalima Story akasema kwamba ukiangalia hapo maandiko utani wa Harmonize na Kajala chumbani, wanashikana shikana, anamwambia mimi nimekwambia nakupenda tu, na mimi wewe ukaniambia kwamba unanipenda leo, kesho na hata milele, lakini ulikuwa ni mchongo tu mzee baba. Kwa hizi video kama hizi ukiziangalia unasema kwamba I don't trust any woman anymore, kwamba sitaki tena kumwamini mwanamke tena, kwa sababu vitu kama hivi vilitokea, nikaaminishwa napendwa, lakini mwisho wa siku mambo hayakaenda ndivyo sivyo. Unasema kwamba maskini Harmonize, Mumfris alimuingiza chaka, ila Makonde alienjoy mahaba ya Kajala. Basi naomba alinew mkataba waanze upya tena. Wasemela jamaa anajua kutrend aisee, huu mwaka kaumiliki sana. Wasikwamba yani walikuwa happy wenyewe, lakini cha kushangaza ndo hivyo, shetani ameingia kati yao na amevunja penzi hili, amesambaratisha. Wasema wewe hasla akomesheki nyie, atachukua kila kitu na vitarudi zaidi ya vile, as long as ana miguu na mikono na bado yupo kwenye game. May God stand by him.
Wasikumila shetani ana nguvu sana. Binafsi kuachana especially mkiwa mnapendana, sio jambo zuri, yani inaumizaga sana. Wasema so kuwapendaga kwa kweli, Mungu apewe sifa. Harmonize atafute mtoto mzuri, huyu alikuwa sio wa aina yake. Wanasema kwamba sio mfilisi bali ni chuma ulete huyu mdada, zilipendwa hizi zimebaki maskini. Sasa mbona bana, ngoja mpira uishe kwanza. Asema life's custom party just never attend with a real face. Wanasema mapenzi hayana formula. Wanasema Makonde alimrudia ila baadaye alimdhalilisha. Makonde alimrudia ili baadaye amdhalilishe. Unadhani wao walivyomtenda alisahau? Wasema guys, can you imagine hii issue hii? Inaweza kuwa ni kiki. Acha tuone itaishia wapi. Wasema Kajala gani na wewe, labda utafute Kajala mwingine, sio huyu wa Masanja anayeonyesha mambo yake na mwanaye. Wewe unadhani mtoto atamheshimu kweli Harmonize kama mama yake anashare naye kila kitu? Huyu mama hana mipaka, yaani nini aongee na Paula akwendre, tutamtafutia kaka yetu Kajala mwingine, ila sio huyu huyu nayemsoma mimi hapa si wa kukaa na kaka yetu kipenzi. Wasema kajua kulia. Wasema kwamba anakupenda leo kesho mpaka kiama, pengine kiama kishafika tayari. Wasema hata Kiingereza kwako shida, aliniu ndo nini sasa Kalima Story. Wasema mimi, wanasema kwamba mimi sikujua kama Kajala alikuwa na yake kichwani. Aisee, ogopa sana kikulacho, alikuwa na misheni yake. Sasa hivi mission accomplished. Mungu anamuona, ujue mwenzie alikupenda kweli, ila umemuumiza sana. Wasema ila kusema kweli muflisi inanivunja mbavu. Wasema Kalima Story. Wasema hapo kaka yetu huenda alikuwa anamzumu na jambo lake rohoni, moyo wa mtu kichaka. Kalima Story, kilichokuwa kimebaki ni kumnyonya tu damu huyu kaka yetu afu akasepa. Huyu jini Mfrisi sio mzuri kabisa. Amemfanya kaka yetu aone dunia ni chungu. Kajala kutawakilisha vyema wadangaji na wanawake wa hovyo. Wasema hata Kiingereza hujui. Wasema kwamba jamaa alikuwa anajua kabisa huyu mkataba wake soon unaisha, ndio maana akacheka, lakini bidada hakuelewa. Wasema kwamba vina muda basi, eti alinew mkataba. Wasema kwamba sasa hivi amnunulie basi kama za Budi, akabaki akapaki pale nje. Okay, kwamba Harmonize ili asamehewe sasa hivi anunue mabasi kama ya Abudi ili aweze kusamehewa. Nasema hivi kuna siku imepita Konde Boy hajaongelewa mjini. Wanasema kwamba kwani ndo kwanza kwako wa Makonde bwana, vina muda basi, hawa wanaga mapenzi ya kweli, wapogo tu hivyo hivyo, na upendo wao ni changamoto kama kawaida. Wanasema Kalima Story, kiukweli Harmonize alikuwa anampenda Kajala, ila sema tu Kajala ndo alikuwa haeleweki hata kidogo. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini kabisa nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye itokea alama kengele, iguse mara moja. Hapo na comment on notification kabisa, na kila tunapokupostia video yetu basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kwa taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.